Baada ya klabu ya Simba kupoteza hatua ya nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation, maswali yamekuwa ni mengi juu ya hatma ya kocha mkuu Pablo Franco. Je, Simba itaendelea kuwa naye? Je, Simba watatangaza mapema kuachana na kocha huyo? Kwa sababu tayari klabu ya Simba itatulia hapa ndani ya wiki mbili kupisha ile michezo ya timu ya taifa ya Tanzania. Hivyo huenda kwa wakati huo bodi ya Simba ikaweza kukaa na kutoa maamuzi sahihi kwa kocha Pablo Franco ambaye kwenye masharti yote ya mkataba ameshindwa kutimiza. Japo taarifa zilizopo ni kwamba bodi imeshakaa na imeamua hatma ya kocha huyo Pablo Franco. Sasa upande wa kocha mkuu wa klabu ya Simba Pablo Franco ameweza kuweka wazi juu ya hatima yake ndani ya klabu hiyo. Yeye ni kipi haswa ambacho anakifikiria? Anadhani ni kweli hajafanya kile ambacho Simba walimwambia kwamba akifanye, na ni kitu gani haswa ambacho kimeshindwa kwa upande wake kufanya au kushindwa kuonyesha kile ambacho wana Simba walikuwa wanakitarajia kutoka kwake. Pablo Franco ameweza kujibu swala ambalo linaendelea ndani ya klabu ya Simba, lakini pia juu ya hatima yake ndani ya klabu hiyo. Mimi ni nukuu kwa kile ambacho amekizungumza. Mimi sikupata muda mzuri wa kutengeneza timu, wachezaji wengi nimewakuta, hivyo nadhani ningeanza nayo kabla ya msimu huu hujaanza, ningetengeneza kikosi kizuri zaidi. Masharti niliyopewa kwenye mkataba wangu yote sijafanikiwa, hivyo nasubiri maamuzi ya bodi. Nimejipanga kwa lolote litakalotokea, kwani nimejiandaa kwa hili. Lakini pia ninatamani niendelee kuwemo ndani ya kikosi hichi cha Simba ili nitengeneze au ili nipate muda wa kutengeneza timu na nitengeneze kikosi ambacho kitakuwa chenye mvuto na nitengeneze kikosi ambacho kitakuwa cha kipekee, kikosi ambacho kitakuwa na mafanikio zaidi kuliko hata yale ambayo wameyapata miaka ya nyuma. Kwa upande wa Pablo Franco halishia hapo kuweza kuzungumza kwamba kwa upande wake kocha Pablo Franco anadhani hajapata muda mzuri wa kutengeneza timu, baadhi ya wachezaji wengi amewakuta, hivyo anadhani kwa upande wa viongozi wa Simba inabidi wampe muda ili aweze kutengeneza timu kwa msimu ujao. Yeye anaamini kwamba pale ambapo atapata muda wa kutengeneza timu kipindi cha dirisha kubwa, basi atatengeneza timu ambayo itakuwa yenye mvuto na atapata kikosi cha kwanza kwa muda sahihi. Kwa upande wako unafanana mawazo na kocha huyo Pablo Franco ambaye anaamini kwamba apewe muda mwingine zaidi, yani kuelekea msimu ujao ili atengeneze timu. Kama atashindwa kupata mafanikio, basi hapo ndipo wamuondoe, kwa kauli ya Pablo Franco. Upande wako unadhani kocha huyo Pablo Franco anastahili kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Simba au asepe zake? Toa maoni yako.